Toka mbali kama mimi nimetoka Dar es Salaam tangu saa 12 sijala chochote mpaka muda huu. Kwa hiyo inatuasili barabara, watutengenezee barabara tupate wananchi barabara ya kupita. Alafu hasa hii barabara ina magari mingi sana, unapoona kuna gari zimekwama karibu 60.
Kwanza tunafanya kazi ambayo sio mkandarasi mwenyewe kaja hapa kapiga kazi, lakini bado tu tunataabika hapa hapa kwenye hili daraja. Kila ninavyokuja lazima nikwame hapa, na hizi mvua zinavyonyesha hivi.
Tunaomba serikali sehemu kama hizi waziangalie, japokuwa kwa kuweka makaravati makubwa ama madaraja.
Yaani hali ni mbaya, mashimo ni mengi, makorongo ni mengi, kwa sababu kama kipande cha kilomita 96 wanatembea masaa 6-7, inakuwa sio hali nzuri kweli.
Kwa hiyo hata wakisema wajenge daraja, wajenge madaraja ya chini, watajenga sehemu ndefu sana ambayo itakuwa haina msaada, kwa sababu haya maji yanahama. Msimu kama mfano msimu wa mwaka jana alipita kule nyuma, lakini tunaona sasa hizi amepita huku mbele. Ni kutokana kwamba maji yanakuja hayajajengewa mfumo wa kupita, na hii inaleta adha kubwa.
Sichikuathirika sana kwa sababu barabara ino mbovu, wanji wenao na wadodo, wanji wazehe, alafu ino changamoto amba hano malenga amba chakulya msina, alafu mbago. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba barabara tutengenezee, tunakuomba mama yetu, tuko chini ya miguu yako, hii barabara iangalie ya Kiteto Dodoma kutoka kwenda Kiteto, Mkoka kwenda Zoissa, tunaomba mama yetu tutengenezee barabara, tuko chini ya miguu yako mama.